Everybody here. Tunaendelea na somo letu la kujifunza Cubase. Na leo nataka nifundishe Reeverb A kwa sababu watu wengi sana wanapenda kutumia Reeverb A katika kufanya mixing. Somo lililopita tulijifunza kuunda grupu. Sasa leo nataka tutumie kile chumba chetu cha grupu kuanza kufanya mixing, na tutaanza na Reeverb A kwa sababu Reeverb A ni watu wengi sana wanaitumia kufanyia mixing. Kuna aina nyingi nyingi za reverb, lakini naomba tuanze kutumia Reeverb A kwanza, tuisome tuielewe. Tusikie vocal zetu kwanza jinsi zilivyo kabla hatujaanza kuweka reverb yetu. Tuone jinsi inavyo sound.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Nahisi tumesikia vocal zetu jinsi zinavyo sound, yani zina sound zikiwa hazina kitu chochote, vocal ni kavu zinasikika. Tujaribu kuweka reverb yetu tuone jinsi inavyo sound. Reeverb A. Kuna reverb hii hapa, Reeverb A. Tusikie sasa jinsi inavyo sound.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Nahisi umeisikia jinsi reverb yetu inavyo sound ilivyokuwa tumeweka reverb na ilivyokuwa hatujaweka. Nahisi ulisikia jinsi ilivyokuwa inatoa sauti. Tutaanza kujifunza kitu kimoja kimoja baada ya kingine. Tutaanza na pre-delay, yani vitu vya humu ndani katika hiki chumba, yani kimoja kimoja tutajifunza na tujue kina kazi gani. Tuanze na hiki kitu cha kwanza ambacho kinaitwa pre-delay. Hii ni pre-delay. Pre-delay ni delay ambayo inakuwa katika ile vocal yako inajirudia kwa nyuma, yani vocal yako inajirudia kwa nyuma, ndo maana ya pre-delay. Tujaribu kuiongeza mwanzo mpaka mwisho tuone ina sound vipi tukiiongeza hii pre-delay. Ngoja tuiongeze hapo, tumeongeza, tusikie ina sound vipi.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Nahisi umeisikia jinsi inavyo sound, yani ni na delay inajirudia kwa nyuma. Unaisikia? Sasa tuipunguze na pia tusikie tukiipunguza inakuwaje.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Umeona ile pre-delay yetu jinsi inavyojirudia kwa nyuma imepunguza kasi yake ambayo ilikuwa inajirudia kwa mwanzo. Kwa hapa kidogo naisikia vizuri. Twende chumba cha pili. Nahisi umeshaielewa hii pre-delay. Chumba cha pili hii kinaitwa room size. Hii room size yani ni kubwa yani ni ukubwa wa chumba, yani unaweza ukaifanya vocal yako ikawa kama kwenye chumba au hall. Hii room size hemu tuongeze mpaka mwisho na yenyewe tusikie inakuwaje ukishaiongeza.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Umeisikia vocal yetu jinsi inavyo sound, ipo kama kwenye hall ambalo halina kitu, ndo jinsi inavyo sound. Tujaribu kuipunguza tusikie pia inakuwaje ukishapunguza mpaka mwisho.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Ya, umeisikia, yani ipo kama kwenye chumba fulani tu ambacho hakina kitu, ila ile ya mwanzo ilikuwa kama ipo katika hall kubwa ambalo halina kitu. Hii ya sasa hivi tulivyopunguza imekuwa ipo kama kwenye kachumba. Kwa hiyo hii ni room size, ni size ya mwangu wako ambao utataka usikike. Kwa hiyo mwenyewe utajua unaiseti vipi, maana kufanya mixing ni sikio, kila mtu ana sikio lake. Kwa hiyo utakavyoona hapa nimekaa sawa sawa.
Sasa huko tukifika mwishoni, ngoja tuendelee na nahisi ushaifahamu hii room size, tuendelee na reverb time. Hii reverb time hii, reverb time kazi yake kuchelewesha kukata sauti inayojirudia. Ukiongeza inachelewa na ukipunguza inawahi kukata. Sasa tuongeze tuone kweli inachelewa kukata. Ngoja tuongeze, yani delay ile, yani jinsi ya kukata mawimbi yake. Sikiliza.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo.
Umeona delay jinsi inavyochelewa kukata, yani mpaka inaboa masikio ya mtu, yani inajirudia sana. Kwa hiyo ukipunguza reverb time yetu ndo inafanya yani makadirio yako, vocal yangu labda neno fulani lijirudie mpaka hapa likate, ndo kazi ya reverb time. Hebu ngoja tupunguze tuone jinsi inavyo sound.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa.
Umeona jinsi ukikata, yani sauti ile ya kujidelay kwa nyuma inakuwa haipo kabisa, ndo kazi ya reverb time. Sasa tukitoka hapo tunakuja kwenye hii wanaita high frequency. High frequency, ukikata high frequency ukikata high frequency zitakuwa hazina reverb. Ukiongeza high frequency zinakuwa nyingi. Yaani ukiongeza hii, ukikata high frequency inakuwa hazina reverb, ila ukiongeza high frequency inakuwa na reverb. Hem, tuongeze hii high frequency inakuwaje? Tuione, tuisikie.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo.
Umeona jinsi inavyo sound, yani reverb imekuwa imeongezeka sana. Na tukipunguza tuone reverb inakuwaje.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo.
Umeiona jinsi inavyo sound, yani reverb yake kidogo imekuwa sio kubwa kama ilivyokuwa mwanzoni. Haijatoka kabisa, ila imepunguza, yani haiko reverb kubwa. Tuende katika chumba cha mwisho hiki wanakiita low cut. Hii low cut ni kufanya sauti yetu ile reverb yetu kuikata ubezi kidogo. Ukiongeza mpaka mwisho unaongeza inakuwa ina ubezi kidogo. Kwa hiyo ukipunguza reverb yetu kidogo inakuwa, kwa hiyo mwenyewe utabalance jinsi gani reverb yako utakuwa unaisikia ukibalance ile low cut yetu. Hem, tusikie.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo na
Umesikia reverb yetu kidogo inakuwa ina ubezi, na tukipunguza hem tuone inakuwaje.
nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo natupa jiwe, tapata almasi.
Umeona jinsi inavyo sound kama iko soft kidogo ambayo haina ubezi ubezi. Sasa katika ukishavijua hivi ukajua hii ni nini, hii ni pre-delay, hii ni room size, hii ni reverb time, hii ni high frequency, hii ni low cut. Sasa kuna jinsi ya kuviseti hivi vitu, lakini kama tunarudia kama nilivyosema mara ya kwanza, kufanya mix ni sikio lako. Kwa hiyo utajua mwenyewe unavyoviseti humu ndani ni viseti vipi, vikae vipi ili niweze kusound, nipate sound nzuri. Kwa hiyo unaweza kuwa umeplay vocal yako huku unacheza navyo. Lakini kwa mimi ambavyo uzoefu wangu ambao mimi kama hapa pre-delay hapa naweza nikaweka kama tuseme 40. Kwa mimi tunaiset sasa ili tusikie vocal inavyo sound. Hapa naweza nikaweka 40. Tukija hii room size naweza nikaweka tuseme kawaida, ni kawaida nusu hapa 50. Nikaweka nusu au nifanye tu 60, nimeweka 60. Okay. Tukija hapa kwenye reverb time hapa ya kujirudia naweza nikaweka moja, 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 moja na pointi 35. Hii kwa watu wa kuimba sio nzuri sana, ila kwa watu wa kurap reverb time inakuwa nzuri. Yaani ukimaliza mtu kuchana nini neno fulani linakuwa inajirudia kwa nyuma, inakuwa ni nzuri. Tukija kwenye high frequency, hii high frequency naweza nikaijaza mpaka mwisho. Hii high frequency naijaza mpaka mwisho.
Na nikija hapa kwenye row cut, hii row cut pia naweza hapa nikifikiria naweza nikaweka labda nusu pia hii row cut. Naweza nikaweka nusu ubezi kidogo hapa ili kukata bezi langu kidogo, naweka hapa nusu, naweza nikaweka ngapi? 7.0. Hapa at least hapa inanitosha, 7.0. Pia hii hapa sauti hii hapa ndo mix, katika hii imeandikwa mix hapa, hii ndo sauti yetu ambayo ina control hivi vitu vyote vya humu ndani. Kwa hiyo hii na yenyewe inabidi ucheze nao ukishamaliza kuseti hapa, ili reverb yako uwe unaisikia vipi. Sasa tujaribu kuiongeza hii tuishushe mpaka hapa chini tuone ina sound vipi.
Niko kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi.
Umeona reverb yetu imezidi, imekuwa ni kubwa sana. Sasa na tujaribu kupandisha mpaka juu tuone na sound vipi.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Yaani reverb yetu imekata kabisa. Sasa jinsi ya kubalance hapa, mimi mara nyingi napenda kuweka 16 ili nisikie vizuri reverb yangu. Sasa sijajua wewe. Tusikie nikiweka 16 ina sound vipi.
Nikonde kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi.
Nahisi umeisikia jinsi inavyo sound. Pre-delay unaisikia vizuri, reverb yetu unaisikia vizuri, room size imekaa sawa, yani kila kitu kiko vizuri. Sasa tujaribu kuachia na beat yetu tusikie vocal inavyo sound sasa. Tuisikie.
Kwa mawazo, nikose raha, nipate wasiwasi, ila najipa moyo, natupa jiwe, tapata almasi. Saa nyingine nilifumbata macho, nilimwona yeye, ili nipate kukusahau moyoni alikuwa. Nasema tulia, tulia moyo.
Ya, nahisi umesikia japokuwa beat hatuja balance beat. Leo tulikuwa tunaelekeza tu reverb, nahisi utakuwa umeijua vizuri, umejua pre-delay, room size, reverb time, high frequency, low cut. Mambo ya kuja kubalance beat na kufanya mix vizuri katika nani utajua huko mbele kwa mbele baadaye tutakavyoendelea kufundisha. Leo nilikuwa nataka tu nielekeze jinsi ya kutumia reverb na ukiweka mziki wako usikie una sound vipi. Asante sana kwa wanaonifuatilia, naomba muendelee kunifuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video yangu nitakayoiweka. Asante sana kwa kufuatilia.